Kumekuwepo na taarifa zinazoibua gumzo kwa baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza juu ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza tangu alipoanza kazi Septemba mwaka 2014. Taarifa hizo ni kuwa mara baada ya mkuu huyo wa mkoa Magesa Mulongo kuwasili mkoani Mwanza, alikataa kuishi katika nyumba ya serikali na hivyo kulazimika kuishi hoteli ya Malaika. Baada ya hapo akahamia katika nyumba ya kupanga. Taarifa zinabainisha matumizi mabaya ya fedha za serikali kutokana na vipindi hicho ambacho mkuu wa mkoa aliishi nje ya nyumba ya serikali. Mwandishi wetu Sudi Shaaban na Sylvester Bulengela wamefuatilia kwa kina suala hilo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Katika mahojiano maalum na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Faisal Issa, amethibitisha kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo baada ya uhamisho wake kutoka mkoani Arusha kuja jijini Mwanza ili mlazimu kufikia hotelini kwa siku 7 kabla ya kuhamia makazi ya kupanga yaliyopo eneo la Kapiri Point jijini Mwanza, huku akisubiri ukarabati wa nyumba ya serikali kukamilika. Ukarabati wa nyumba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambayo katika mapendekezo ya ukarabati ilitajwa kuwa ni miongoni mwa majengo ya kizamani ya enzi za ukoloni, hivyo litakuwa kufanyiwa ukarabati kwa kuondolewa paa na kuwezekwa upya, kufanya upanuzi wa madirisha, kurekebisha mfumo wa umeme na maji. Maombi ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2015 kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mwanza yaliyobeba rasimu ya mkataba wa kukarabati nyumba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa mwanasheria mkuu yalibainisha wazi ukarabati ambao ungegharimu shilingi za Kitanzania milioni 183,308,625, huku rasimu hiyo ikitoa tahadhari ya kupitishwa kwa haraka kwa maombi hayo ili kuepusha gharama kubwa ya ulipwaji wa nyumba ya kupanga ya mkuu wa mkoa. Ukarabati huu ulisimamiwa na wakala wa majengo Tanzania chini ya meneja wa mkoa Joseph Mtalo, ambaye amethibitisha kufanyika kwa ukarabati wa nyumba ndani ya miezi 5, mitatu ya makubaliano ya mkataba. Miezi mingine miwili ililazimika kuongezeka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, ucheleweshwaji wa fedha na hivyo kufanya ukarabati kukamilika Novemba 2015 na mkuu wa mkoa kurejea katika makazi yake ya kiserikali. Utafiti huu wa Star TV kujua undani wa ulakini wa makazi ya mkuu wa mkoa uliibuka katika mkutano wa waandishi wa habari wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza.
Baada ya kufika hapa akakuta ile nyumba ina mpango wa kukarabatiwa. Tunachokifahamu kama chama, ikabidi afikie hotelini. Alipofikia hotelini, amefikia hotelini amekaa, sidhani kama amekaa hata kama siku 6 au 7 hivi. Baadaye akapatiwa nyumba nyingine akatoka hotelini. Lakini pakawepo na utaratibu wa ukarabatiwa ile nyumba. Ndio maana akawa nje ya ile nyumba ambayo alitakiwa akae kama mkuu wa mkoa.
Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.